Gawi akishachinja anauza.
Sasa unauzaje? Inabidi
Sasa hata ukienda buchani hapa leo nani hapa Mwanza buchani, unafikiri utapewa nyama bure? Lakini wamechinja.
Inabidi wakupe bure.
Hiyo watakuuzia.
Hao hawataki thawabu kwa Mwenyezi Mungu.
Yeah, okay.
Inabidi tuende kule basi. Mimi leo nitapita pita maeneo mbali. Mtazamaji, ni ruksa pia kunialika. Nije nipige nyama, napenda sana nyama ya kukaanga.
Takuja mimi nitaenda kule Busaraga kule Butiama baada ya hapa.
Au utakuwa Butiama.
Nimealikwa nyama.
Ah, okay.
Nimealikwa nyama leo, kuna nyama huko leo.
Sijui twende pamoja kwenye huo mnuso nikufuate nyumbani.
Twende Butiama kule, si wote tunakula vizuri.
Nataka kujua jumuiya ya wazazi. Hivi kwanza jumuiya ya wazazi ina nafasi gani katika kuhakikisha malezi yanakuwepo katika jamii?
Jumuiya ya wazazi, jumuiya ya wazazi ni moja ya jumuiya tatu.
Nakuuliza hivi kwa sababu ndio mwenyekiti wa jumuiya hii mkoa wa Mara.
Jumuiya tatu za Chama cha Mapinduzi. Kuna vijana, kina mama na wazazi.
Ndio.
Sasa sisi wazazi hatuangalii tu wa Chama cha Mapinduzi, tunaangalia general wazazi wote. Na sasa hivi tumefungua, tunasema mzazi kuanzia miaka hata 18 na kunaweza kuwa mzazi kadhaa.
Yeah, ndio.
Kwa hiyo anaanza hapo uzazi na kuendelea. Na slogan yetu sisi tunashughulikia masuala mazima ya elimu, malezi, mazingira na afya. Ndio vitu vile tunashughulikia ndani ya jumuiya ya wazazi.
Ndio.
Na ina uongozi wake toka ngazi ya juu. Kwa mfano kule kitaifa kuna Fadhili Maganya, Ally Hapi ndiye katibu mkuu wake.
Yeah.
Sasa ukishakuja huku chini unakutana sasa na mimi Bwana Mwakambarage hapa. Hii ni mwenyekiti wa mkoa na Baraka ni katibu wangu.
Mkoa wa Mara. Okay.
Lakini ukienda wilaya zingine zote zina makatibu na wenye viti wake.
Ndio.
Tuna wilaya 7 na zina makatibu wake na shughuli zake zinafanyika. Katika kipindi hiki tunashughulikia hasa malezi, malezi ya jamii. Ukiangalia malezi yaliyo sasa hivi yametofauti, yameharibika sehemu kubwa sana. Maadili yameshuka. Tukisema malezi tuna maana ya matunzo, mafunzo, maadili. Ndio ingia kwenye malezi. Sasa sisi tunashughulikia masuala mazima ya malezi, sio vijana tu, ni maadili yote kwa ujumla.
Kuna umesema kitu kimoja kwamba yameshuka sana.
Yameshuka sana maadili.
Maadili, kuna mmomonyoko wa maadili hapo. Nini kimesababisha kwa mtazamo wako, mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi?
Kimesababisha kwa mtazamo wangu mimi ni jamii kwa ujumla. Jamii haihusiki kulea watoto. Watu wamejisahau kuwalea watoto. Yaani mtoto hakutina sasa sio mali ya jamii. Mtoto amekuwa mali ya mtu binafsi. Yaani watoto wako ni wa kwako.
Sio wa jamii.
Mtoto wako wa kwako wewe, mimi huyo mtoto wako ni mkubwa mwenzangu.
Okay.
Mtoto mwenzio mkubwa mwenzio, mmeharibika sasa, mmeenda kwenda kwenye hatua ambayo ni mbaya sana.
Sio wa jamii.
Zamani mtoto alikuwa mali ya jamii.
Ndio.
Kwa jamii ilihusika kumlea mtoto. Jamii yote nzima. Unakwenda katika maeneo pale Kiabakari au Butiama, unakwenda kule Serengeti kwa rafiki yangu ambao ni viongozi wale wakubwa, mtoto analelewa na jamii. Na mtoto akizaliwa jamii inakuja kupongeza mama kwa kumpata mtoto.
Ndio.
Wanaleta vitu mbalimbali kwa ajili ya kumpongeza. Sasa hivi mtoto kama mama akishajifungua ni yeye kajifungua kwa nafasi yake. Kwa hiyo atamlea yeye. Kwa hiyo mmomonyoko umeanza kubadilika kwa sababu hizo.
Na analea mwenyewe.
Lakini sio tu nyumbani, hata mashuleni. Ukienda mashuleni, mashule mengi sana watoto hawaheshimu hata walimu wao, hata wazazi wao.
Ndio.
Kwa mfano leo ukitoka hapo uende shule hata Yegogo hapa, umebeba begi, hakuna mwanafunzi atakaye kusaidia hata kubeba begi, hata kuambia shikamoo haipo, wanakuangalia tu na kwenda zake, na ukimkemea atakukemea na wewe pale pale, anachukua hatua hapo hapo.
Wanakuangalia au wanaendelea na mambo yao kama kawaida. Mzee vipi amechanganyikiwa nini?
Mzee vipi, umeshindwa kulea watoto wako, unakuja kulea mimi? Wakoko amekushinda, unakuja hapa. Na hata mwalimu akiadhibu mtoto pale shuleni kwa kosa lote lile, baba atakuja kesho au mama na panga, atakuja na fimbo, hata na matusi, amtukana mwalimu ambaye ni mzazi mwenzake.
Unajua nimehangaikaje na huyu mtoto. Huyu mtoto wa kwako wewe.
Ehe, na watoto wote wanasikiliza. Kwa hiyo wanajua baba tukikosea baba anachukua hatua, tukikosea mama anachukua hatua.
Ndio.
Na hii imeleta mmomonyoko. Sasa sisi kama mkoa wa Mara sasa hivi tuna wiki ya wazazi.
Kuna wiki ya wazazi eh?
Sherehe za wiki ya wazazi zinafanyika Mwibara, jimbo la Mwibara, Bunda, kwa Kangi Rugora kule.
Lengo la hizo sikukuu.
Lengo letu sisi ni kufanya kongamano, kongamano la maadili, kongamano la malezi.
Ndio.
Wapi tulipofikia katika mkoa wa Mara kuwalea watoto wetu tulionao. Unajua kila mkoa tofauti kwamba kuna malezi tofauti kila mkoa.
Ndio.
Sisi watu wa Mara tulisifika kwa sifa mbaya sana zamani, kitu ambacho kilikuwa si cha kweli, kwamba sisi Mtu wa mkoa Mara akichoa mwanamke basi anakuwa kitega uchumi, ni apigwa, anakatwa panga, anafanywa nini.
Ndio.
Hivyo tulivyokuwa tunasifika sifa mbaya.
Ndio.
Lakini ukiangalia sasa hivi mikoa mingi ndio inafanya hivyo. Ila Mara wanatunza wake zao vizuri sasa hivi.
Ndio.
Yaani watu wamejifunza kutokana na makosa yaliyokuwepo. Kwa hiyo sasa nataka tukakae na kufanya kongamano la wazazi katika ule mkoa wa Mara tutakapokuwa kule Kibara, Bunda kule Mwibara, jimbo la Mwibara, tujadili ni wapi tulipofikia sasa kama jumuiya ya wazazi.
Ndio.
Tunafanya nini kuiasa jamii? Tunafanya nini mambo yaendelee kuwa mazuri? Kitu gani kitafanyika? Kwa hiyo tunakusanya mpaka na madiwani. Kuna diwani anaitwa Lucas kutoka Manyamakokoto pale Bunda, amesema naye atafika. Kwa madiwani wengi wanakuja pale. Sema madiwani wote majority watakuwa katika hilo eneo. Lakini sio madiwani tu, tunatarajia kuwa na wabunge wengine ambao watakuwa katika hilo eneo. Tushirikiane kufanya kongamano ambalo ni zuri, tujadili malezi ya taifa. Lakini tunapojadili malezi hayo, tunajiandaa kuja kwenye sherehe za wiki ya wazazi za kitaifa ambayo ilikuwa ifanyike Mwanza.
Oh, ndio, najua.
Nakumbuka eh?
Ndio. Na kimsingi tulikuwa tunafahamu kwamba itafanyika Mwanza mwezi wa 5.
Na mshajiandaa kupokea wageni. Ilikuwa mwezi wa 5 kuanzia tarehe 18 hivi tungeanza kuingia Mwanza kwa ajili ya kongamano la wiki ya wazazi. Sasa taifa limesogeza mbele. Sio kama imekufa, hapana.
Kwa hiyo inaanza kufanyika huko katika maeneo.
Imesogezwa mbele. Itafanyika hapa hapa Mwanza, lakini wamesogeza mbele.
Kwa sasa hivi yani, lakini katika maeneo mengine yanaandaa sherehe kama.
Ehe, kila mkoa umefanya sherehe zake. Kila wilaya imefanya sherehe zake za wiki ya wazazi, na wote wamejadili masuala mazima ya malezi ya jamii. Kwa hiyo sasa tunapokuja hapa tutafanya kongamano kubwa la kitaifa.
Okay.
Kila mkoa utawasilisha taarifa kutoka katika mkoa wake. Wa Kilimanjaro, wa kina Mwana Mlindoko kule chifu wataleta watu wao, kutoka Unguja wataleta watu wao, kutoka Pemba wataleta watu wao, kutoka Kagera wataleta na mjadala wao, mambo hiyo ya jadili yakoje. Lakini kutakuwa na tamasha kubwa vile vile hapa la utamaduni litafanyika hapa usiku mzima, usiku wa utamaduni wa Mwafrika utafanyika hapa Mwanza.
Yeah.
Najua Mwanza ni kitovu kikubwa, ni kituo kikubwa cha maendeleo. Kwa hiyo watu tumekutana hapa ili tuweze kujadili ni jinsi gani jumuiya ya wazazi inaweza tukajadili hasa malezi ya watoto, malezi ya vijana na sisi wazazi. Unajua hata wazazi wengine malezi yao ni mabaya.
Ndio. Sasa kama mtu amelelewa hivi mwenyewe vibaya, na yeye atakuja kuwa mlezi mbaya hivyo hivyo.
Sisi tunasema mtoto mleavyo jibu, samaki mkunje.
Ndivyo akuavyo, angali mbichi.
Kingine tunasema kingine ambacho tunakifahamu kati ya udongo wahi ungali maji, samaki mkunje
Chanda chema ufika. Hiyo chanda chema sio.
Sio hivyo.
Hiyo hapana. Hiyo.
Kwa hiyo sisi hapa samaki mkunje angali mbichi. Usipomkunja samaki angali mbichi, aikauka akawa kibambara akunjike tena.
Huwezi, atavunjika huyo.
Usipomlea mtoto, mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Utakavyomlea vibaya mtoto ndivyo atakavyokuwa na maadili yake yale. Ndio maana tunasema sisi slogan yetu samaki mkunje angali mbichi au mtoto mleavyo ndio akuavyo. Hapo ndio tunapoangalia sasa. Je, watoto wako unawalea tangu mwanzo ni wawe watu wema baadaye? Vile vile tutakemea watoto wa mitaani. Kuna watoto sasa hivi wanaitwa watoto wa mitaani. Utashangaa mtaa una mtoto siku hizi. Mtaa kuna mtoto.
Lakini mtaa huzai mtoto.
Lakini anaitwa
Ndio maana kuna wakati fulani wakawa wanasema wasiitwe hivyo, waitwe wanaoishi katika mazingira hatarishi, kwa sababu mtaa hauzai mtoto.
mazingira hatarishi. Uzao, mtaa hauzai mtoto.
Binadamu ndo anazaa binadamu mwenzake.
Anazaa binadamu mwenzake. Lakini baadaye anakosa malezi, anamwachia mtoto anakwenda mtaani, afu na yeye anamuita mtoto wa mtaani.
Ndio.
Anamuita mtoto wa mtaani. Sasa kwa nini tumeenda pale Mwibara? Mwibara ni eneo zuri. Ni eneo la uvuvi ambao watu wanavua samaki sana. Na sehemu kidogo kuna machimbo machimbo kidogo.
Amechangamka sana pale.
Sasa tunataka tuende tuzungumze, je, watoto wanao siku hizi wengi waende shuleni? Je, waende shuleni au waende wakavua samaki?
Au aende kuvua samaki.
Je, akivua samaki mwisho wake ni nini kule? Maana atatoka hana elimu. Wengine wameajiri watoto wameenda machimboni kuchimba dhahabu.
Ndio.
Wengine baba zao na mama zao wameenda kizingani kuvua samaki. Watoto wanajitunza wao wenyewe. Kwa hiyo tunapokwenda sisi katika mkoa wa Mara tumekuwa tunazunguka wilaya zote za mkoa wa Mara. Kwa mfano mwaka jana tulikuwa na Butiama pale, tulikuwa tunafanya kongamano kubwa la maadili na limesaidia watu wa Butiama kwenda vizuri. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia kitu gani ambacho kitasaidia kuwalea watoto wetu hawa, na sio watoto tu, kulea jamii yetu. Kwa hiyo tunaangalia vitu kama hivi ambavyo tutaifanyia Mwibara, na pale Mwibara kutakuwa pamoja na mambo hayo kutakuwa na mashindano ya mpira ya wazee. Mimi leo nimepangwa si nini hivi? Nacheza namba 9 mimi.
Hivyo unacheza namba 9?
Yeah.
Siku hiyo pale Mwibara.
Kuvunja huo mguu.
Asivunjiki, basi usifanye mazoezi. Na wazee wale watakaocheza mpira sio vijana, tunachukua wazee wa kuanzia miaka 50 na kuendelea, watakuwa uwanjani wanacheza siku hiyo.
Utakuja tena. Okay.
Ili kuhamasisha watu waje na baadaye tuweze kupeleka ujumbe. Unajua kumchezea mzee wa miaka 50, alafu na mimi nikacheza pale na namba 9 na wenzangu wakaanza kucheza wa wilaya mbalimbali, kina Magwayega pale yupo Mara Mangaraya na wakina wale wa Musoma mjini, wako Musoma vijijini, wote wanacheza pale mpira. Itavuta watu waje. Tumeshapanga timu na tunajaribu kuangalia na tumefungua bendi moja inaitwa Wazazi Band, inatokea Shirati.
Sio kuwavunja.
Bendi ya jumuiya ya wazazi, wanapiga wazee mziki kutoka Shirati. Hiyo ni timu ya mkoa wa Mara, watakuja pale kwa ajili ya kufanya kuhamasisha hamasa. Tunatarajia kupata mgeni rasmi ambaye bado hatujapata majina yake, tutakujulisha. Lengo letu sisi ni malezi ya jamii, kujiandaa wiki ya wazazi kuelekea wiki ya wazazi ya kitaifa itakayofanyika hapa Mwanza.
Lakini kuna Kambarage utanisaidia. Tunapoongelea malezi, wakati mwingine pia unajiuliza maswali mengi sana. Hawa kwa mfano vijana ambao sasa hivi wana miaka 30 labda mpaka 35 hapo, hawa wazazi wao ni labda ambao kwa hivi sasa labda wana miaka tuchukulie labda 50 hivi au 60 au zaidi ya hapo. Sasa hawa unaona wakati huu wanalalamikiwa sana kwamba wana tabia fulani ambazo kwenye jamii sio nzuri sana. Umekiri kwamba hilo tatizo linaonekana kwa hivi sasa la mmomonyoko wa maadili. Sasa hawa waliowalea si ndio hawa watu ambao sasa wanakwenda kwenye uzee? Ina maana hawakuwa na malezi mazuri kwa watoto wao.
Nimesema tangu mwanzoni kwamba samaki mkunje angali mbichi, mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Walilelewa vibaya, sio kwamba wote, sio kwamba wote ni wabaya.
Of course,
Wale waliolelewa vibaya wale wameondoka na ubaya wao mpaka sasa. Hawakukunjwa wale.
Kwa hapo tuwalaumu wazazi wao.
Tuwalaumu wazazi wao. Na mpaka sasa kuna wazazi wanatakiwa tuwalaumu, wameshindwa kulea mpaka hivi watoto. Nimetoa pale mfano. Siku hizi mtoto anajilea mwenyewe, watoto wengi wanajilea wenyewe.
Ulishaeleza hilo kwa kina. Tunakutana lea mtoto mwenzake.
Mtoto analea mtoto mwenzake. Baba yake hayupo, baba ameenda machimboni Runzewe.
Mahitaji.
Mama yupo Kizingani Gozba. Mtoto anabaki mwenyewe napi pale Igogo, amebaki peke yake.
Anabaki analea.
Anakwenda shuleni mwenyewe, anarudi mwenyewe. Hana wazazi wa kumlea.
Anajiamulia.
Wanamtumia pesa kwenye M-Pesa.
Anakwenda kutoa.
Anakwambia nenda kwa jirani ukachukue. Anatumia shilingi 10,000. Hakuna unga, hakuna mboga, hakuna mafuta, hakuna nauli ya kwenda shuleni na mambo mengine. Huyu mtoto unafikiri atafanya nini?
Changamoto hiyo. Kwa hiyo hizo ndio changamoto ambazo unataka kuziondoa.
Tena kuzijadili. Kwa nini mzee, kwa nini mzazi unazaa mtoto afu unashindwa kumlea? Kwa nini? Tunataka tuambie serikali ya mtaa iko pale. Pale kwenye serikali ya mtaa kuna mwenyekiti wa kitongoji au mwenyekiti wa mtaa. Yuko pale. Anajua kwenye mtaa wake watoto nyumba namba fulani wanakaa wenyewe hawana wazazi. Hachukui hatua, naye amenyamaza. Mimi ni mwenyekiti wa mtaa. Kwa nini asichukue hatua? Kuna bylaw ambazo zimetungwa, sheria ndogo ndogo hizi ambazo zinaweza zikafanya kazi.
Ndio.
Angalau watoto wakalelewa. Ukienda kwa walimu shuleni ukauliza kwa nini watoto performance yao inakuwa mbaya, wanakuambia wanajilea wenyewe, hawana wazazi. Mtoto anaweza asiende shuleni, hata akiugua hasaidiwi shuleni pale. Kwa hiyo tunataka tulijadili hili, namna gani taifa lifanye ili mtu anapolea watoto awatunze. Hilo la kwanza. Kila pili nataka tuzungumze hawa wasichana wa kazi, madada wa kazi.
Ndio.
Analetwa dada wa kazi kutoka Ngara kwa mfano, ametoka Ngara.
Ndio.
Anapelekwa Butiama, anapelekwa Tarime, anapelekwa Sirari, Nyamongo.
Ndio.
Anakwenda kulea watoto. Wazazi wao hawapo. Huyu dada wa kazi ndiye baba, anakuwa ndiye mama.
Ndio.
Na hatujui kule kwao alikotoka alikuwa na tabia ipi.
Ndio.
Kwa hiyo atawaambukiza watoto hawa Tabia zote atachukua zile za Kama ni nzuri zitakuwa nzuri, kama ni mbaya ni mbaya.
tabia zote. kama nzuri basi zitakuwa nzuri.
Inafikia mahala watoto wa kazi wanakamatwa kama ameua mtu, ameua mtoto mwenzake.
Ilishatokea.
Leo inatokea huyo dada wa kazi anakuja kufanya kazi, halipi hata shilingi moja. Siku ya kuondoka anaondoka na mtoto. Au anachukua vitu vingine anakimbia. Watoto wanabaki wenyewe pale. Malezi yamemomonyoka. Lakini kibaya zaidi ambacho tumekijifunza kutoka kwa watu, mtoto ana miaka 2 unampeleka baby care.
Hapo na penyewe ndio kuna shida.
Anaenda baby care ana miaka 2, baby care.
Mtoto anashinda huko.
Mama hana uchungu na mtoto wake, anamweka baby care, mama anaenda kutafuta.
Wengine watoto wanapelekwa boarding,
Wengine wanapelekwa boarding wadogo kabisa.
Hujui anaishije.
Miaka 3 mtoto anapelekwa boarding, hata kuongea vizuri hajaweza.
Hajawahi kuongea, yuko boarding. Sasa tunataka tuijadili hili
Huyu mtoto akiwa mkubwa atakuwa mzazi mzuri?
hata kwa mzazi. Kwanza ana hasira. Anatoka na machungu. Ana hasira, hakulelewa na wazazi, hakulelewa kabisa na wazazi wake. Amelelewa na houseboy au amelelewa shuleni. Alafu anamwambia bibi ndio babako, hivi atakuelewa?
Hawezi kuelewa.
Kila siku anapoamka asubuhi anakutana na walimu tofauti tofauti pale shuleni. Atakuja wakati wa likizo, atakaa mwezi mmoja na kuondoka, kule atakaa miezi 4. Alafu baada ya siku unasema mwanangu ana tabia mbaya, mwanangu amelelewa vibaya. Ifike mahala tuangalie, na sisi tunataka tujadili kwenye kikao hicho kwamba je, taifa letu la Tanzania wahusika, je, tunakoelekea ni kuzuri? Tunataka tuulize, tuulizane, sio kama wazazi, ili tuweke andiko tupeleke serikalini.
Tunapoelekea ni kuzuri.
Je, hapa ni pazuri tulipofika mpaka leo?
Sasa Kambarage, tulipofika ni pazuri, watapata majibu kule. Lakini kuna hili jingine, kuna mambo mawili hapa katikati. La kwanza, sasa hivi mzazi kwa mfano akiwa mkali kwa mtoto, vyombo vya sheria vipo nje nje. Mtoto anaweza kukupeleka kukushtaki kwamba baba mimi kila siku ananipiga, anafanya hivi na hivi na au mama anafanya hivi, ukachukuliwa hatua za kisheria. Lakini kuna la pili kwamba watoto wanadekezwa sana. Yaani kumuonea huruma mtoto, kumdekeza sana kwamba ndo malezi mazuri ya kisasa, kwamba we mwache mtoto, mwache, mwache. Watoto wana haki zao. Mwache mtoto afanye anachokitaka, lakini umguide tu.
Ili tutalitazama kwa undani.
Kwa sababu
Hilo tumeshaliona. Haki za binadamu. Wanaita haki za binadamu, wengine haki za sijui za nini, wanaita mle ndani.
ndio.
Inasikitisha sana. Sisi wakati tunakuwa samani kwa kuwa labda initiative zimeanza kufuta huko. Sisi wakati tunakuwa sisi, kama nilivyokuambia, mtoto alikuwa mali ya jamii. Nilikuwa naadhibiwa shuleni na nyumbani naadhibiwa. Yaani nakuja mwalimu James Mhereji kule ananichapa viboko, nimefanya kosa fulani, nikifika nyumbani baba akigundua leo macho yangu ni mekundu, nimekuwaje, nimechapwa shuleni, naye anarudia tena anakuongezea zingine. Watu kwa tunanyoka hivi. Sasa hivi ukichapa kiboko, haki za binadamu wanaingilia kati. Kwa nini amekula? Wanahitaji zile fimbo za kizungu, wanahitaji I don't know amefanyaje, lakini haki za binadamu anaingia kwamba umevunja haki za binadamu kwa kuadhibu mtoto wako wa kuzaa, umevunja haki za binadamu.
Unamchapa mtoto utamwathiri kisaikolojia na kiafya.
Na anaweza kakimbia akaenda kule kwenye dawati la jinsia na yeye akakuripoti.
Kuripoti.
Unakuta kule kwenye dawati la jinsia napo kuna mgogoro. Nataka kusema kitu kimoja, sijui kama nitakuwa nimekosea, lakini pote mbali ngoja nikosee. Dawati la jinsia wanaokaa pale sijui wao wanapelekwa wamechunguzwa au wao wanapelekwa kuwekwa tu pale bila kujua kwamba wana ethics gani. Hatujui kwenye dawati la jinsia pale wakoje. Mimi nikawa nashauri kwamba wanaokwenda kwenye dawati la jinsia, ushauri wangu, wawe ni wazazi wenye ndoa,
Liseme vizuri hilo kwa sababu nitakuja kupa mfano mtu mwingine kama alikuja hapa akatoa maoni haya.
baba mwenye ndoa, mama mwenye ndoa, hao wakae kwenye dawati la jinsia. Lakini mimi nimevunja ndoa yangu, bado na hasira na mwenzangu, nawekwa kwenye dawati la jinsia, ndio nakaa pale. Unakuja wewe una matatizo na kupalamia wewe na nahamishia hasira zangu kwako, nakumbuka yaliyonipata mimi kule nyumba. Hiyo haitatusaidia sisi.
Hilo jambo umelisema, kuna mdau mwingine aliwahi kulisema hapa kwamba ni lazima watu wanaokaa kwenye madawati ya jinsia wawe kama ulivyosema.
Yes, waliokamilika wenye ethics za
Wewe mwanaume, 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 mwanaume
unafika pale mama watu ndio yuko kwenye dawati la jinsia, yeye alishagombana na mume wake kule, alishakosana, ana hasira.
ndo anawashauri pale.
Ukifika mwanaume wote yule anakuparamia mwanaume wewe, hasira zile anahamishia kwako, kaa chini, fanya hivi, fanya. Sasa la jinsia si wanajadiliana, wanakubaliana, wanaangalia kipi kimekosewa. Kwa nini uhamishie hasira kwangu?
Hilo mdau alishawahi kusema hilo pia.
Tayari
Alishawahi kusema mdau mmoja kwamba kule lazima parekebishwe na penyewe.
kwenye dawati la jinsia
Of course siku moja nitakuja niwaalike. Nitakuja niwaalike siku moja, labda wewe na yule mdau na mtu mwingine pia, tuseme kwenye yale madawati yale nani anatakiwa akae pale.
ya jinsia
Kwa sababu kuna mdau mwingine pia naye siku nyingine alishakuja hapa akasema nimefika pale, yaani yule dada alivyoniambia neno la kwanza tu nikasema basi mama, ngoja niondoke tu.
Akupokei, ana hasira zake, Anahamishia kwako.
Sababu ya maneno ambayo alikuwa anayasema pale.
Yes.
Niona kwamba kwanza huyu ni mwanangu, yani ni mwanangu, yani mtoto mdogo, lakini maneno anayoniambia pale ni kunidhalilisha tu, ikabidi niondoke.
Ndio maana watu wengi wakimbia siku kwenye dawati la jinsia wameacha kwenda. Wanajua tukienda pale mgogoro mwingine unaanza. Kwa hiyo inabidi akimbie hata aende kwa balozi au kwenye kitongoji, basi aishie mbali. Hata akiitwa unaitwa kwa dawati la jinsia haendi. Na ndoa nyingi sasa zimeshavunjika kutokana na mambo kama hayo.
Tutalijadili hilo.
Unaweza ukashangaa kwenye dawati la jinsia mtu anakushauri kuvunja ndoa. Kama amekuchosha achana naye. Naye anakiri kila ndoa inavunjika. Ndio maana siku hizi ukiangalia asilimia 90 za kesi mahakamani ni kuvunja ndoa.
Na kuna gazeti moja, kuna gazeti la Nipashe siku moja liliandika hapa kwamba shida ni kubwa.
Na hizo ni kubwa uraiani, ni kubwa serikalini, hata kwenye makanisa na misikiti.
Ndio.
Ndoa nyingi sana sasa zinavunjika. Na ndio zinasababisha maadili yamekuwa mabaya sasa. Ndio chanzo kikubwa. Ndio taka tukakae kule Kibara, Mwibara kule, tujadili kitu gani kifanyike ili tutakapokuja kwenye kongamano la kitaifa hapa mbele ya viongozi wetu wa kitaifa, tuwasilishe yale ambayo tumeyajadili kutoka katika kila mikoa, na kila mkoa umeshakusanya masuala yake, tuweze kujadili. Lengo letu ni kuisaidia taifa tufikie mahala ambapo tuliponya taifa huku tunakokwenda.
Ndio.
Tunakwenda sehemu mbaya sana. Nimesema watoto wa mitaani wamezidi na tunajaribu kukuza bomu ambalo litalipuka baadaye, tutapata shida sana. Kwa hiyo sisi kama wazazi, sisi kama walezi, tunashauri wale wenye wanandoa wakae pamoja, wajadiliane. Likitokea tatizo, kuna misahafu ya dini, waende makanisani au msikitini, wakakutana viongozi wa kiroho, wayajadili masuala yaliyokuwepo, yaishi. Na hakuna ndoa isiyokuwa na mgogoro. Kama ndoa haina mgogoro, nyote sio watu wazima.
Hilo nitaka uliseme vizuri.
Lazima muwe na mgogoro ndio muishi vizuri. Lazima msuguane suguane ndio mkae sawa.
Yes.
Sio kwamba tangu nimezaliwa sijagombana na mke wangu.
Unajua kuna watu wanafikiri ni easy tu.
Sio hivi.
Wanafikiri labda ni kawaida tu kwamba labda ndoa yani hiyo ndoa iko perfect 100%. Kuna watu wanahisi hivyo, kumbe si kweli pia.
Hakuna ndoa namna hiyo. Si kweli.
Kwa hiyo inabidi pia watu ambao hamjaingia,
Ndoa ni mchakato.
ambao mmo bado ni vijana wadogo, mjue kabisa kwamba hivi sio bure.
Ni mchakato. Sio bure.
Yaani shida zipo, lakini sawa ni kipimo cha uvumilivu.
Ya.
Vijana wanatakiwa wajue hilo pia.
Kwa hiyo mimi nitaka niseme tu kimoja kwamba tunakwenda kwenye wiki ya wazazi ya mkoa wa Mara. Bila kuzungumzia mkoa wa Mara, wengine wameshamaliza. Wiki ya wazazi ya mkoa wa Mara kufanya kongamano na wazazi katika wilaya zote saba. Wilaya ya Serengeti akuja katibu wake na mwenyekiti wake Matonange, wilaya ya Tarime atakuja katibu na mwenyekiti Raymond na Maganya, watakuja hapo kutoka Serengeti wakina Magege, wanakuja Musoma mjini wakina Elasi, wanakuja wengine kutoka Musoma vijijini, Bunda wakina Dadarusi na Magwayega.
Okay.
Tunakutana hapo, tunafanya kongamano la kawaida kubwa sana. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka kualika wananchi wa wilaya ya Bunda na wananchi na kwa jirani tukutane pamoja. Lakini tumeenda mbali zaidi, tumekutana na watu wa Kenya ambao ni jirani zetu.
Okay.
Pale Sirari walikuja Kenya, tukakutana nao tukazungumza. Kumbe mmomonyoko wa maadili sio Tanzania peke yake, na Kenya vile vile wana mmomonyoko wa maadili.
Of course ni maeneo mengi. Yeah.
Jaribu kujadiliana na kiongozi mmoja wa Kenya akaniambia tufanye ujirani mwema, tujadili namna gani pale mpakani tuweze kuzungumza malezi ya mpakani, malezi ya vijana wetu walioko pale mpakani, kwa sababu wakianza mambo kama hayo wanakuja huku, wengine wanakwenda kule, wanakosa mahala pa kusimama ambapo ni pazuri zaidi. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia namna gani, na mimi nishukuru sana viongozi wetu wa kitaifa ambao wamesogeza Mwanza, wakidhani Mwanza kiwe kituo cha malezi makubwa kama hayo. Tufanye kongamano kubwa Mwanza, tukae Mwanza, tujadili ndani ya siku 5 Mwanza, Mwanza tutakachimbika, nafikiri tutapata jibu la kitaifa.
Sawa.
Kwa hiyo nilikuwa nadhani bado kuna kitu kama hicho, na wewe nikualike kama kuna uwezekano basi uje pale Kibara kesho kutwa tuangalie kazi. Kutakuwa na mambo mengi kwa jumla kama unayofanya siku zote. Wale wazee watakimbiza kuku kama walivyofanya Mwanza siku moja uko nafanya.
Mimi nakuja kucheza mpira.
Watavuta kamba.
Huyo kuku nitampata tu, najua dakika moja tu.
Tutatembelea vituo vya malezi ya watoto ambao wamekusanya pamoja watoto wa mazingira hatarishi. Tutaenda kuwatembelea katika maeneo hayo. Tutapeleka yale ambayo tunafikiri tunawezekana kama wazazi kupeleka namna gani tuweze kulea watoto wale wakae kwa amani. Kwa hiyo mimi kwa ushauri wangu au kwa wito wangu ni wazazi wa mkoa Mara kuiminika kwa wingi, na pale tunatarajia mheshimiwa mwenye kiongozi wetu mkubwa sana anaitwa mwenyekiti wa CCM wa mkoa Bwana Chandi Patrick Chandi, Atashiriki kwa nguvu, ameniambia Chandi, unafahamu nafikiri Chandi na kila wenye viti wote wa wilaya watakuja kwenye shughuli ile kuhakikisha kwamba wanapamba lile eneo, wanalipamba na wanashiriki kutoa mjadala mkubwa ili tuweze kupata malezi ya jamii.
Namfahamu vizuri.
Na wewe kama ni kijana lazima tukulee vile vile.
Yeah.
Tuna ethics mbalimbali, tunaangalia dunia inakwendaje. Tunajua Mama Samia anachokifanya kwa uzuri sana, anatarajia tuibue kutoka huko chini tupeleke kule kwenye vikao vyake vya chama ili viongozi wa chama waweze kujadili masuala mengine na tuipeleke Tanzania kule kunakotakiwa kwenda. Tuna hakika sisi kama Chama cha Mapinduzi ndio walezi wa taifa, na sisi ndio tumeshikilia uongozi sasa hivi. Tunataka tuwalee watoto ili baadaye watusaidie kulijenga taifa letu la Tanzania. Jamani, mlikuwa mnaimba ule mwenu wa vijana, vijana tayari kulitumikia taifa. Na ukumbuka ule wimbo vijana vijana tayari kulitumikia taifa. Watu wameshasahau kwamba wao ni tegemeo lao la taifa kwa sasa hivi. Lakini la mwisho kwangu au mambo mengine ni masuala mazima ya kujiajiri, kutafuta kipato. Unajua kama wewe ni kijana unakuwa huna kipato, lazima utalalamika kila siku.
Of course, na utakuwa tegemeo.
Na umesoma shule unasubiri kuajiriwa, utalalamika, maana ajira ni kidogo sana ndani ya nchi yetu.
Yeah. Yeah.
Sio nchi yetu, dunia nzima ajira ni finyu. Kwa hiyo tunajaribu kuwalea watoto ili baadaye na wakati malezi mengine waweze kujiajiri wenyewe, wapate mikopo na mitaji kutoka serikalini kama ilivyotengwa na chama na serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi, wapate mikopo yao, wafanye shughuli zao. Lakini tuwashauri wazazi wetu sasa hivi katika Tanzania kila sehemu kuna machimbo.
Ndio.
Watoto wetu wasiruhusiwe kwenda machimboni. Wakienda machimboni kule wanaharibikiwa sasa hivi. Tutashindwa kuwalea watoto katika utaratibu ujao.
Sawa, mimi nitashiriki.
Yeah.
Maana wewe ni kaka yangu, umekuwa ukinielekeza mengi sana ya kimalezi. Kwa hiyo hata kwenye hilo nitakuja kule Mwibara niweze kuona pia mambo yatakavyokuwa kule.
Tutakukaribisha sana.
Sawa.
Na wakati tukiendelea, nimesema kutakuwa na mambo mengi. Kuna mtu anaitwa Lucas, nafikiri unamfahamu, ni mwenyekiti kaya, ni diwani wa Nyamakokoto pale. Kuna Ngata, kuna wengine wengi watakuja kushiriki na vifaa vya mbali mbali vitakuwa pale. Vyombo vya habari vitakuwepo, na wewe binafsi nikualike uweze kushiriki kuijulisha jamii vitu gani vinatakiwa kufanya katika malezi ya jamii.
Sawa, mimi nakushukuru sana. Tazama, tumeongea mengi na mgeni wangu ndugu Julius Kambarage, na kimsingi umesema ni tarehe ngapi?
Tarehe 1 mwezi wa 6,
Tarehe 1 mwezi wa 6, Jumatatu.
Jumatatu.
Jumatatu. Basi tuwatakie heri katika maandalizi ya kongamano hilo, kwa sababu lina lengo zuri la kuweza kuboresha na kuweza kujadili kwa kina taifa lenye malezi bora kabisa.
Yeah. Asante sana.
Sawa mtazamaji, basi nimehitimisha sehemu yetu ya kwanza mjadala mkuu, na muda sio mrefu kuanzia hivi sasa tuangalie pia kundi jingine la vijana. Vijana wanashirikishwa ipasavyo katika maamuzi mbalimbali ambayo yanatokea hapa nchini Tanzania. Nitakuwa na vijana na wameshafika hapa studio, kwa hiyo muda sio mrefu kuanzia hivi sasa nitakwambia majina yao na wanatoka wapi na watajadili kwa kina katika kuhakikisha kwamba basi kila jambo linakwenda vizuri zaidi. Endelea kuniandikia ujumbe wako mfupi. Namba yangu hapa studio ni namba 0763 74 92 86. Asante na endelea kuwa nami.
Jenga Afya Clinic ni kipindi kinachokukutanisha na madaktari wabobezi katika tiba ya magonjwa mbalimbali ya binadamu. Kipindi hiki kinatoa suluhu ya matatizo ya kiafya. Pata fursa ya kushauriwa kitaalamu jinsi ya kujenga afya yako pamoja na ufumbuzi wa tiba kwa magonjwa mbalimbali. Usikose kutazama Jenga Afya Clinic kila siku ya Jumamosi saa 3 kamili usiku. Afya ni mali, jenga afya yako.
Afrika katika biashara. Afrika si bara tu, ni nguvu ya kiuchumi inayotikisa ulimwengu.
Tukiwa na eneo la kilomita za mraba milioni 30.3 na zaidi ya watu bilioni 1.4, hatuwezi kubishana na takwimu. Ndiyo, sisi ni Tanzania. Tunajivunia kuwa Waafrika, tukiishi kwenye kitovu cha utajiri na mali asili zisizo na kifani. Lakini unazitumiaje fursa hizi kukuza uchumi wako? Karibu Afrika katika Biashara. Hapa tunachechemua uchumi wa mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla. Tunakukutanisha na magwiji na watu mahiri watakao kufungua macho kuhusu fursa zilizojificha na namna ya kuzifikia. Afrika ni biashara na biashara ni Afrika. Usipitwe.
Kuna siri ambazo haziwezi kufichwa.
Sikutaki hapa kwangu.
Kuna maamuzi yanayobadilisha maisha ya mtu.
Anasema mimi nimekwenda kinyume na taratibu.
Mimi sio wewe.
Baada ya kifo cha mume wake,
pamoja na kufanikiwa kwa 80%,
mwanamke analazimishwa kurisiwa na ndugu wa marehemu.
Mila zitafuata. Kile anachokitaka mimi ndio kitakachofanyika.
Hivyo wewe uko ulipokuwa umeolewa, ulirisiwa?
Ndani ya siasa, uongo na ukweli vinapishana, vitisho vinaenea.
Mwita wa zamani sio huyu wa sasa.
Kitambulisho cha kupigia kura una.
Maaskari wanamtafuta Big P kila kona.
Na asante sana mtazamaji, na tunasonga mbele na kipindi cha TUONGEE ASUBUHI kutoka hapa Star TV, na tumeanza nawe saa 1 kamili na saa 3 kamili nitakwambia kwa heri. Na sasa tunaangalia kundi jingine ambalo kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 ni kundi kubwa katika jamii. Ni kundi gani? Ni kundi la vijana. Lakini sasa kundi hili lina mahitaji mengi tu kimsingi ambayo yanatakiwa yafanyiwe kazi, jamii, mamlaka pamoja na makundi mbalimbali. Hili ni kundi la vijana, na moja kati ya maeneo ambayo vijana wanaona kwamba yanatakiwa kufanyiwa kazi ni kushirikishwa katika maamuzi. Vijana wanatakiwa kushirikishwa katika jamii na hasa katika maeneo mazima ya maamuzi. Na leo kuja kuchambua mada hii ninao vijana hapa. Kwanza naye Bwana Charles Ruben ambaye ni meneja miradi taasisi ya Doyodo na mratibu mkuu wa mijadala ya vijana na uongozi kitaifa. Pia nipo na Lilian Mwairuka ambaye ni afisa tathmini na ufuatiliaji kutoka taasisi hiyo ya Doyodo Tanzania. Karibuni sana kwenye kipindi.
Tunashukuru sana.
Nyie ni wenyeji wa Mwanza au ni wageni?
Sio
Sisi ni wageni.
Ni wageni eh?
Yeah.
Ni mara yenu ya kwanza kuwa Mwanza hapa?
Yaani mara yetu ya kwanza kuwa Mwanza.
Okay. Mnaonaje mji wa Mwanza?
Kwa vizuri.
Ni kama Dodoma?
Kule kumekuwa zaidi.
Eh?
Dodoma kumekuwa zaidi.
Dodoma kumekuwa zaidi? Kwa hiyo Dodoma ni zaidi ya Mwanza.
Mwanza ni centralized, yani katikati peke yake ndio pamekuwa pameendelea zaidi kuliko pande zingine za pembeni.
Okay. Ndio hivyo na wewe pia umeona?
Ya, nafikiri labda kwa sababu sijatembea sana maeneo mengine.
Okay. Lakini wewe umetembea sana eh?
Sio sana kiasi chake. Lakini nimeona hivyo kwa picha ya ujumla.
Okay, mna muda gani hapo?
Tuna kama siku mbili tu.
Okay.
Yeah.
Dodoma ni kubwa. Mimi niwaambie ukweli sasa. Mwanza ni kubwa kuzidi Dodoma.
Kijiografia?
Kwa mambo mengi. Miundombinu umeonaje hapa kulinganisha na Dodoma?
Siwezi kusemea sana kwenye upande wa miundombinu.
Okay.
Lakini pia karibu Dodoma pia huwezi kujionea.
Dodoma nimetembea sana kule sana sana.
Nasema Dodoma ni fahari ya Watanzania.
Yaani Of course ule ni mji wa kiserikali zaidi. Sawa, lakini samaki vipi huku mmewapata? Mmewaona? Sato, sangara nini?
Samaki ni wengi sana. Ukipita tu upo pembeni unasikia harufu ya samaki.
Okay. Nyie ni watani wangu. Sasa sitaki kuuliza manake Mwalimu Nyerere alisema kwamba tusiulizane pia sana makabila, lakini akasema kwamba utani ni vitu kati ya vitu ambavyo vinaonyesha utamaduni wetu sisi, utani, si ndio? Kwa hiyo nimekuwa mnatoka kule Dodoma, ningewatania kidogo kwa sababu Wagogo ni watani wa Wasukuma. Sasa kwa vile mnatoka Dodoma kule nitawatania tu kwa sababu mimi nichukulie tu kwamba na nyinyi mnatoka Dodoma na nyinyi ni Wagogo. Karibuni sana kwenye kipindi.
Asante sana.
Kwanza Doyodo ni nini?
Doyodo ni taasisi ya maendeleo ya vijana ambayo ilianza tangu mwaka 2015 kwa lengo la kuwajengea vijana uwezo kwenye maeneo ya uchumi, afya, uongozi, pamoja na masuala mtambuka ya kidijitali pamoja na mambo ya kupinga vitendo vya ukatili wa kijinsia kwenye jamii na masuala ya kupambana na mabadiliko ya tabia ya nchi.
Ndio. Ndio hivyo au kuna la kuongeza?
Hapana, ameelezea vyote.
Na so far toka 2015 ni muda mrefu, almost miaka kama 2005, 2015, 2020, miaka kama 10 na kitu, si ndio?
11.
Almost miaka 11.
11.
Mnajivunia nini ambacho mmekifanya mpaka sasa Doyodo?
Tunajivunia mambo mengi, lakini jambo kubwa zaidi ni kusaidia vijana wengi zaidi katika kutambua fursa zinazowazunguka na kuweza kujitengenezea fursa za kiuchumi, lakini pia kuwajengea vijana kwenye masuala ya uongozi na kusaidia vijana kushiriki katika nafasi mbalimbali za kimaamuzi nchini, aidha ya kuchagua au kuchaguliwa. Kwa hiyo tunajivunia kuleta mabadiliko chanya kwa vijana wa Kitanzania, lakini tunajivunia kushiriki kamilifu katika ujenzi wa taifa letu.
Sawa, na mmekuwa mkifanya hivyo kwa njia gani? Mijadala au mnakutana kwenye discussion au mnatembelea watu?
Tunakuwa tunatumia njia mbalimbali katika kuwafikia vijana. Tunatumia mijadala, lakini pia tunafanya dialogue mbalimbali, lakini pia
Ndio. Okay, mijadala.
tunaunda clubs za vijana kulingana na makundi yao, maana wanakuwa wanatofautiana na makundi kwa umri.
Okay. Okay.
Kwa wanakuwa wanaunda vikundi, yani clubs tunazisema, kulingana na umri wao, ili waweze kujadili yale yanayohusu kulingana na umri wao husika na wapi wanafaa kujadili kitu gani.
Yeah.
Kwa tunakuwa tunafikia, lakini pia tunakuwa tunafikia vijana kwa njia ya kupashana habari kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, peji zetu za Instagram, lakini pia kupitia vyombo vya habari, TV pamoja na redio.
Okay. No. Sawa. Na mitandaoni mnapatikana kwa njia ipi? Kwa majina yapi?
Instagram ni Doyodo na Doyodo Tanzania.
Okay.
Ya Facebook pia Doyodo Tanzania, Twitter pia Doyodo Tanzania.
Okay.
Yeah.
Na YouTube pia.
Sawa sawa. Sasa hivi mnaona vijana ni sehemu gani ambapo hawashirikishwi katika, yani ni maamuzi yapi ambayo vijana hawashirikishwi katika jamii?
Tukiangalia kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, vijana ni takriban asilimia 38.5.
Of course, yeah.
Maana yake ni idadi kubwa ya wananchi wote.
Ndio kundi kubwa zaidi, ndio.
Sasa ukiangalia kundi hili lina changamoto nyingi mtambuka ambayo unakutana nayo. Sasa kwa kulingana na swali lako, ukiangalia kwamba vijana ushirikishwaji upo, lakini bado kunahitaji vijana wenyewe kushiriki kamilifu katika nafasi za maamuzi. Na ndio maana unaona kwamba kila kukicha bado kwenye kundi hili, kwa sababu ni kundi kubwa, bado malalamiko kwenye kundi la vijana yapo mengi sana. Sasa mengine yapo kwa sababu vijana pengine wafahamu hizi sera, wafahamu miongozo, wafahamu pia maeneo ya wanaweza wakashiriki katika kupanga, kushauri na kutekeleza na kuhimiza masuala ya uwajibikaji ili matokeo yapate kutokea katika yale ambayo wanahitaji wayaone yanatokea katika mustakabali wa maendeleo yao. Kwa hiyo tunaona bado kuna challenge kubwa ya vijana kutokushiriki kamilifu katika hizi ngazi za kimaamuzi, sababu unapozungumzia ngazi za kimaamuzi sio ngazi za kitaifa pekee. Maanake unazungumzia kuanzia kwenye ngazi ya chini kabisa kule ambako ndo sera zinaanza kutungwa. Nazungumzia kuanzia kwenye level ya serikali ya kijiji, kuna serikali ya mtaa, serikali ya kata, serikali tunaenda hadi serikali ya wilaya, mkoa na kuendelea kwenye ngazi za juu. Kwa hiyo ushiriki bado ni mdogo sana kwa vijana kwenye hizi ngazi za chini kuelekea kwenye ngazi za juu. Na ndio maana tukasema kwamba bado kuna uhitaji mkubwa wa kuwa na mijadala ya kitaifa ambayo itasaidia kuleta pamoja vijana, wananchi, asasi za kiraia, viongozi pamoja na wadau mbalimbali kwa lengo la kujadiliana, kuwa na mijadala ya pamoja ya kuona ni kwa namna gani wananchi pamoja na vijana wanashiriki kikamilifu katika kutoa mawazo yao katika mageuzi mbalimbali ya kisera, ya kimifumo, lakini vile vile katika kupanga, kushauri Na kufuatilia utekelezwaji wa masuala mbalimbali ambayo yanahusu maendeleo ya wananchi. Aliwahi kusema Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwamba serikali yoyote ile haiwezi ikaleta maendeleo pasina kuwasikiliza wananchi wake wanataka nini, ili waweze kutekeleza kwa pamoja, lakini vile vile wananchi hao lazima washirikishwe katika utekelezwaji wa mipango mbalimbali ya kiserikali. Na ndio maana tukaja na mijadala hii ya kitaifa kwa lengo la kuhakikisha kwamba wananchi na vijana wanafahamu kwanza sera na mifumo ambayo ipo, wanafahamu kuhusu katiba. Mfano katiba ya 77 ni vijana wengi wanaweza kuambia tunataka mfano katiba hii, tunataka hii, tunataka hichi, lakini ukimuuliza unaifahamu katiba ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania 77, unafahamu hata yaliyoelezwa kwenye ile katiba? Atakwambia kwa yale aliyosikia kutoka kwa watu. Mimi nilisikia kuna hichi, ulisikia, uliwahi kuipitia? Mwingine hata ukimuuliza hiyo katiba ni ya mwaka gani, pengine asikwambie hiyo katiba ni ya mwaka gani. Anakwambia, kwani katiba ya Jamhuri ni ya mwaka sio 2000, ajua katiba ni ya 77.
Hajui, hawajui.
Kwa hiyo mijadala hii inasaidia kwanza vijana kufahamu hizi sera, miongozo, kanuni ambazo zipo kwenye nchi, kufahamu mambo ya katiba, kufahamu mambo ya sera. Mfano unaongea sera za maendeleo ya vijana 2007 toleo la 2024, unaongelea dira ya taifa 2050 inazungumza nini, inazungumzaje kuhusu masuala ya ushirikishwaji wa vijana, inatoa nafasi gani kwenye vijana katika kushiriki kwenye mipango ambayo inafanyika kuanzia kwenye ngazi mbalimbali za kimaamuzi. Lakini pia vijana wanafahamu vipi mambo ya reforms ambazo zinafanyika kwenye mambo ya uongozi. Kuna reforms mbalimbali zinafanyika za kisheria, za kikanuni, na wao pia vijana wana mawazo gani? Ukishapata ufahamu pia wana mawazo gani katika uboreshwaji wa hizo reforms mbalimbali.
Okay.
Sasa hivi tuna reforms nyingi. Hizo reforms sio kwenye upande wa sheria na kanuni peke yake. Unaweza reforms kwenye mageuzi ya kidijitali ambayo yanaendelea kwa sasa. Je, mabadiliko ya sasa hivi yanayofanyika ya kisera, ya kanuni, ya utekelezwaji wa masuala mbalimbali yanazingatia mabadiliko ya teknolojia yalivyo sasa hivi duniani, yanaendana na kasi ya mabadiliko yaliyopo sasa hivi duniani. Ukiangalia baadhi ya nchi za magharibi zilizoendelea, wamekuwa wakifanya reforms mbalimbali kwenye masuala ya uendeshaji wa taasisi ili kuongeza uwajibikaji.
Ndio.
Na maana yake tunasema kwamba ili kuwe kuna uwajibikaji, maana yake lazima sasa kuwe na hii mijadala ambayo wananchi wanakuwa karibu kwenye kufahamu namna gani mifumo hii ya nchi inaendeshwa, lakini vile vile na wao kutoa mawazo yao na maoni yao, ili mwisho wa siku tunasema kwamba tunakwenda kupunguza malalamiko, lakini vile vile tunakwenda kuimarisha ule umoja wa kitaifa, kwa sababu wananchi na vijana wanapokuwa wanashirikishwa, maana yake ni kwamba watashiriki katika kupanga kama nilivyosema, watashauri, lakini watafuatilia na uwajibikaji pia utaongezeka, kwa sababu wananchi watakuwa wanaona kwamba tulishiriki katika kupanga hili, lakini vile lazima tufuatilie utekelezwaji wake unafanyika kwa ufanisi, maana yake uwajibikaji utaonekana na maendeleo yatakuwa kwa kasi zaidi. Kwa hiyo mijadala hii ni mijadala ya kitaifa ambayo tunaifanya katika mikoa minne. Tulianza Dodoma, sasa hivi tupo Mwanza, tutakwenda Mbeya, tutakwenda Dar es Salaam, kwa lengo kubwa la kuona ni kwa namna gani sasa tunakwenda kujadili masuala ya ushirikishwaji wa vijana kwenye mambo ya uongozi, masuala ya uwajibikaji, masuala ya reforms mbalimbali, vijana wanashiriki vipi, wananchi wanashiriki vipi. Lakini tutakuwa na viongozi pia ambao wapo kwenye kazi mbalimbali za kimaamuzi, pia kupata ufafanuzi kutoka kwao kuhusiana na utekelezwaji wa sera na miongozo mbalimbali, lakini watasikia pia na maoni ya wananchi pia, ni mambo gani wanatamani wayaone yanafanyiwa kazi, ni mambo gani ambao wanatamani yafanyiwe mabadiliko ili waone kuna maendeleo katika kuna maendeleo yanaendelea kukua kwa kasi katika taifa, lakini uwajibikaji unaongezeka katika nafasi mbalimbali za maamuzi.
Sawa, nimekaa kimya ili uweze kueleza vizuri na umeeleza vizuri sana, umetoa ufafanuzi mzuri sana. Nataka nijue tufanye nini ili vijana wapewe nafasi kubwa sana, washirikishwe, yani yanapofanyika. Kwa mfano sasa hivi kuna mambo ya akili mnemba yanapewa nafasi kubwa kama alivyosema, mabadiliko makubwa sana ya teknolojia ambayo vijana wanatakiwa waende nayo hivi pass pass. Lakini pia kuna haya ya dira ya maendeleo 2020, 2050, kuna maboresho ya katiba ambayo sasa hivi, marekebisho ya katiba ambayo sasa hivi kila sehemu yanaongelewa. Lakini pia kuna mambo mengine ya kimsingi ambayo ya mustakabali wa taifa. Tufanye nini ili vijana waweze kupewa nafasi kubwa zaidi katika maeneo kama haya, kushirikishwa kwa kina zaidi?
Asante. Asante. Cha kwanza, kijana mwenyewe ajitambue. Ina maana katika kujitambua, kijana ajue sera na miongozo pamoja na kanuni zote za nchi yake, kwa sababu tunaamini akizitambua itamuongezea haja ya uwajibikaji.
Ndio.
Ukiongezeka uwajibikaji, tunakuwa tunategemea maendeleo katika taifa letu.
Ndio.
Moja kwa moja kukiongezeka uwajibikaji, ye mwenyewe atajiengage katika nafasi mbalimbali ambazo zinakuwepo zinakuwa zinahusisha vijana. Lakini ya pili, kuwashirikisha vijana katika mipango ya kufanya reforms mbalimbali, kujua vijana wanataka nini.
Ndio.
Masuala ya vijana yanapangwa na vijana wenyewe, sio wazee wanawapangia vijana.
Yeah.
Hapana. Kwa katika masuala ambayo yanakuwepo yanahusisha vijana, kuhusisha vijana wao moja kwa moja kujua ni nini wanataka, lakini wazee wanakuwa ni sehemu ya kushauri kuhusiana na masuala ambayo vijana wanataka.
Okay.
Lakini cha tatu ni kuendelea kufanya mijadala mbalimbali inahusisha vijana ili waweze kutambua sasa zile sera pamoja na wajibu wao katika jamii, nini wafanye na wapi waanze kuanza kwa ajili ya kuengage, kuhamasisha ule uwajibikaji, lakini pia na ushirikishwaji katika ngazi mbalimbali za maamuzi.
Sawa, mmesema mna mijadala na mnaifanya katika maeneo mbali. Hapa Mwanza mtafanya mjadala lini?
Hapa Mwanza tunatarajia kufanya tarehe 28 Kesho, siku ya Alhamisi, katika ukumbi wa Annex Beach pale uliopo Igombe.
Kesho hiyo. Ndio. Okay.
Tutafanya pale kuanzia saa 3 kamili asubuhi mpaka saa 7 kamili mchana. Kwa hiyo itakuwa ni mjadala huru na wawazi kabisa ambao utatazamia kwenye masuala ya uwajibikaji, masuala ya ushirikishwaji kwenye ngazi za kimaamuzi, lakini pia utatazamia masuala ya reforms mbalimbali za sera pamoja na miongozo mbalimbali.
Washiriki ni kina nani katika mijadala hii?
Washiriki ni vijana wenyewe, vijana kutoka kwenye makundi mbalimbali, vijana walioko vyuo vikuu, vijana ambao wapo kwenye ngazi za kimaamuzi, tunazungumzia vijana kutoka kwenye vyama vya kisiasa, lakini vile vile vijana ambao wanafanya shughuli za ujasiriamali kwenye jamii, lakini pia na vijana wote ambao wanapenda kushiriki katika masuala mbalimbali ya kimaendeleo. Lakini pia tutakuwa na viongozi mbalimbali wa kitaifa ambao pia ni sehemu ya wawasilishaji wa mada. Lakini pia tutakuwepo na makundi ya viongozi wa kidini, viongozi wa kimila, lakini pia tutakuwepo na makundi ya wananchi wengineo pia kwa ujumla.
Aina hii ya mijadala inapokwisha inakuwa imeleta mabadiliko gani?
Mijadala namna hii naweza nikashare experience mojawapo. Cha kwanza, unaweza kujikuta mnafanya mjadala mpaka kijana anasema aha, kumbe ipo hivi.
Oh, yes, yeah.
Mfano naweza nikatolea mfano. Kuna mikutano mbalimbali ya kijiji inakuwa inafanyika kwenye vijiji pamoja na mitaa.
Ndio.
Na hii inakuwa inafanyika kila robo, ambayo inakuwa inatoa taarifa ya utendaji ambao unakuwa unaendelea katika kijiji au mtaa husika. Vijana wengi wanakuwa wanahisi kama hivyo vikao wao wanakuwa sio sehemu ya maamuzi wala kushauri kitu chochote.
Ndio. Ndio.
Lakini baada ya mjadala utaanza kuona kabisa na wao wanatambua wana nafasi hiyo ya kushiriki, kushauri na kutoa maoni yao namna gani wanaweza wakafanya maendeleo katika mitaa au vijiji ambavyo moja kwa moja wanakopa wanatoka.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa badala ya kukamilika kwa mjadala kufanyika, kunaongeza uwajibikaji kwa vijana moja kwa moja katika maeneo yao husika.
Ndio.
Mfano nikisema hapa kwa upande wa Mwanza, ina maana tunatarajia na huwa itakuwa hivyo, baada ya mjadala kukamilika itaongeza uwajibikaji na ushiriki wa vijana katika ngazi zote za maamuzi, kuanzia chini kwenye vijiji mpaka kwenye taifa.
Ndio. Ndio.
Kama awali amesema kwamba tunakuwa na uwakilishi wa makundi ya vijana kutoka sehemu mbalimbali. Kwa nini tunakuwa na uwakilishi wa makundi kutoka sehemu mbalimbali? Tunakuwa na uwakilishi wa makundi ili tuweze kumfikia kila mwakilishi wa kundi fulani.
Okay.
Ina maana tunaamini kwamba kama ni kikundi cha bodaboda, basi upande huo na wao watakuwa ni sehemu ya kwenda kuelimisha wenzake namna gani anaweza akaleta mabadiliko katika jamii yake.
Yeah. Yeah. Sehemu ya mabadiliko. Okay.
Lakini kama ni mwananchi wa kawaida, namna gani yeye pia ana wajibu katika eneo lake, tofauti na kama tungekuwa tunachukua wawakilishi labda wa vyuo vikuu peke yake.
Yeah.
Kwa watu wote wangekuwa wanahisi uwajibikaji ni wanafunzi wa vyuo vikuu peke yake. Lakini uwakilishi wa vijana inaweka pamoja na kila mmoja kutetea kwa nafasi yake. Ina maana kama ni mwanafunzi akiwa shuleni kutetea kwa nafasi yake, lakini pia akiwa nyumbani katika kijiji au mtaa wake kutetea kwa nafasi yake.
Nataka niangalie sawa vijana ambao tunawalenga kimsingi ili na raia, wananchi wengine wa kawaida kushirikishwa katika ngazi ya maamuzi. Vijana wenyewe wapo tayari kushirikishwa
Wapo tayari sana.
Vijana wapo tayari.
au wana mambo? Kwa sababu hivi vijana ukiwaambia twende jamani mkasikilize, mimi nafanya mambo ya vijana mengi tu, nakuwa nao sehemu nyingi. Wakati mwingine mtaani kwetu kule unasikia mwenyekiti anapita labda alfajiri, jamani kesho, yani jana usiku, alafu na alfajiri pia kutakuwa na mkutano wa hapa mtaani, tunataka tujadili labda kuhusiana na barabara fulani au nini kimaendeleo, mambo hivi. Wanaokwenda pale ni kina mama na wazee, vijana wanakuwa na mambo yao. Ndio maana sasa napata hofu. Kwa mfano vijana, yani haya mambo ya kimaamuzi haoni kwamba labda ni ya kikundi fulani, wenyewe wanapenda tu mambo yao mengine.
Nafikiri vijana kwa sasa hivi, labda Beni, tunazungumzia vijana wa miaka gani? Kwa sababu
Vijana si miaka 15 mpaka 45 hapo.
tunazungumzia wakari, yani
Hapana, mpaka 35.
Mpaka 30.
Mpaka 35.
Unaona sasa mmeanza kuwakataa.
Kulingana na sera ya maendeleo ya vijana 2007 Vision 2024.
Ndugu yangu, hebu nisaidie, kijana anatakiwa aishie miaka mingapi?
kijana atakiwa aishie miaka 35.
Kulingana na sera ya maendeleo ya vijana 2007 Vision 2024.
Sasa juzi baada ya Oktoba 29 nilisikia wakati wa kuapisha mawaziri wapya, Mama Samia ulisikia alivyokuwa anawaambia kina Mwigulu Nchemba na kina Emmanuel Nchimbi, alikuwa anawaambiaje? Nyie vijana na hapa nafasi mkawabadilishe vijana wenzenu, kina alivyokuwa anaongea hivyo kina Paul Makonda. Sasa wale sio vijana.
Sasa unajua, labda tuzungumze kitu kimoja.
Kwa hiyo mnawabagua au sio?
Hapana, hatujawabagua, lakini unajua Kiafrika ukikutana na mtu ana miaka 40 Kiafrika sasa ukija kiutamaduni watu wanakuambia huyu bado ni nini? Ni kijana.
Ni kijana.
Vijana
Lakini ukija kisera unakuta kijana ana umri mpaka miaka 35. Hiyo ni kisera imetamka.
Lakini nyie sasa achaneni na sera. Nyie kijana kwenu mnamtafsiri. Kijana anatakiwa aishie miaka mingapi?
Miaka 15 mpaka 35.
Mimi nafikiri kijana anatakiwa aishie umri wa miaka 40 bado ni kijana. Miaka 40 bado.
Mimi na miaka 42, 43. Kwa hiyo mimi mnanitema.
Hapana, wewe utakuwa ni mshauri wa vijana.
Mimi ni mshauri, okay. Kwa hiyo hili jambo la kesho kutwa mnatarajia kwamba, I mean la kesho litaleta mabadiliko katika vijana wananchi, italeta mabadiliko yote?
Yes.
Ya, italeta mabadiliko makubwa kwa sababu ndio maana mara kwanza niliuliza swali kwamba tunamlenga kijana wa miaka gani.
Okay. Yeah.
Nafikiri swali langu lilikuwa linajikita zaidi kijana wa karne ipi namzungumzia.
Okay. Yeah. Okay, sawa sawa. Okay.
Tukiangalia sasa hivi tupo kwenye karne sasa hivi ya 20 na sasa 21.
21.
Sasa ukiangalia naongelea Gen Z kaka, nenda kwenye kafuatilia majukwaa ya kidijitali utaona namna gani kwenye zile comment za viongozi vijana wengi ndio wapo kule.
Yeah, of course, yeah. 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 Yeah, majenzi.
Ukiangalia sasa hivi kwenye mambo ya kisiasa vijana wengi sana wana mwitikio. Ukiangalia swala lote unaweza ambalo kiongozi anaweza akalizungumza ambalo si sahihi, vijana ndio wanakuwa kwanza kulioja kwamba hapana, hii haiko hivi, mbona sheria inasema hivi, sijui umeelewa.
Yeah, of course, yeah. Hii haiko sawa. Na wako sharp kweli kweli.
Kwa maana kwamba vijana wapo tayari.
Yeah.
Na hili sasa vijana wawe sehemu ya kusikilizwa, kupunguza baadhi ya malalamiko, maanake lazima kuwe kuna mijadala ya kuwasikiliza vijana, mijadala ambayo itawaunganisha sasa vijana kupata mawazo yao kama hii ambayo tunaelekea kuifanya.
Na ndio hii ambayo mnaifanya. Kwa tunatarajia majenzi kesho itakuwa hivi.
Kwa hiyo tayari wa vijana ni mkubwa. Yeah, tunatarajia majenzi watakuwa
Wengi sana.
Yeah.
wengi na yeah.
Okay. Vijana wanapenda, kuna mambo yao ambayo wanayapenda pia kuyajadili pale, na of course wanapenda pia kutumia, bila shaka mtatumia pia lugha za vijana, Yes, vijana wenzao. Maana vijana ukienda ukaanza kuwafanyia lecturing pia pale, wakati mwingine bwana sisi tunawahi tuna mambo yetu tunaenda kuyafanya kule.
Ni sahihi.
Sawa. Kwa hiyo mnatarajia pengine labda washiriki ni wangapi, na mtu anayetazama kipindi labda anaweza akaparticipate au kuna watu ambao mmewalenga nyie?
Kijana yote anayetazama kipindi pia ana nafasi ya kushiriki. Ndio maana tukasema mjadala huu ni huru na wawazi.
Okay.
Ya, kwa hiyo hiyo mjadala ushakuwa huru na wawazi, maana yake hatuwezi tukakuwekea limit kwamba kijana uje waje wangapi, lakini kwa sababu ni mjadala ambao utakuwa huru kwa vijana wote kuweza kushiriki, lakini tunatarajia at least tuwe na washiriki at least kuanzia 250, 3.
Okay. Okay.
Yeah.
Sawa, la mwisho tusikie neno lako la mwisho, la mwisho kaka hapo tuweze kumaliza kipindi.
Asante.
La mwisho naweza nikatoa neno kwa vijana ni kwamba masuala ya vijana yanaamuliwa na vijana wenyewe.
Yeah, very independent.
Zaidi kijana ajikite kwenye kutafuta taarifa sahihi na pia ajifunze mbinu za uragibishi.
Ndio.
Ni nani anamfanyia uragibishi na ni mtu gani anamfanyia.
Okay.
Ajue kutambua mtu sahihi wa kumpelekea jambo lake na huyu si mtu sahihi wa kumpelekea jambo lake. Ili itaongeza pia uwajibikaji kwa sababu huwezi kumpelekea jambo la mtendaji kwa mwenyekiti.
Yeah.
Kwa ukisha kuweza kuzitambua hizi role mbili tofauti, itaongeza uwajibikaji na ushirikishwaji katika ngazi zote za maamuzi.
Sawa, umeongea vizuri. Kaka hapo.
Ya, nafikiri kitu kikubwa ambacho cha kujazia kwa kile ambacho amekisema, vijana wakati huu ndo wakati wetu wa kuhakikisha kwamba tunaleta mabadiliko na tunachangia katika maendeleo ya taifa letu.
Yeah. Yeah.
Usikae nyuma ukasema fulani atafanya kwa niaba yako.
Ndio.
Hakuna atakayeweza kufanya kwa niaba yako kama wewe mwenyewe usipowajibika kufanya kwa ajili ya kwako wewe pamoja na taifa lako kwa ujumla, ili uweze kuhakikisha unatengeneza dira nzuri kwa ajili ya kizazi chako na familia yako.
Ndio.
Lakini pia sisi tunawahamasisha makundi yote ya vijana na jamii kwa ujumla waweze kushiriki katika huu mjadala. Ni mjadala mkubwa sana wa kitaifa, lakini pia tunawaalika hata nyinyi pia Star TV muweze kushiriki katika kuja kuchangia na kuja pengine kuja kuchukua kipindi kwa ajili ya kufikishia habari wananchi.
Yeah. Yeah, yeah, sure.
Lakini mwisho kabisa tunaendelea kushukuru mkurugenzi mtendaji wa Doyodo ndugu Rajab Juma Suleiman kwa kuendelea kuhakikisha kwamba swala hili pia linaendelea kufanikiwa, lakini vile vile kwa jitihada zake kuhakikisha kwamba anaendelea kuunga mkono masuala ya maendeleo ya vijana, pamoja na viongozi wote wanaoendelea kuunga mkono jambo hili na kuendelea kulipa support, kuendelea kuwafikia vijana na kuhakikisha kwamba wanapata nafasi ya kusikilizwa na kushiriki katika maamuzi ya mbalimbali ya kitaifa.
Okay. Okay. Sawa. Chuo umesomea wapi?
Morogoro.
Dodoma.
Nimeona usomi ndani yenu. Unajua sio rahisi sana kupata vijana alafu wakaeleza hivi, yani wamenyoka, wanaeleza vizuri, yani hoja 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 kwa vijana wengi wana miamko. Unajua ukikuta vijana ambao wanaongea smart, yani unaongea point, unaongea hoja, unaongea fresh, basi mambo yanakwenda kuwa vizuri zaidi. Pengine labda mtu anataka kuwasiliana na nyie, mnaweza mkampa mawasiliano.
Ndio, inawezekana. Ni
Basi watajie chap chap hapo tuweze kumaliza.
0762 32 88 63.
Okay, rudia tena, watazame kule waambie.
0762 32 88 63.
Mtu akitaka kushiriki hapo au akitaka kupata maelezo zaidi ya kile ambacho mnakifanya.
Mtu akitaka kushiriki. Ndio.
Kwa mara mwisho.
0762 32 88 63.
Sawa, mtazamaji, basi hawa ndio vijana ambao nimekuwa nao kwenye kipindi kwa siku ya leo, lakini kubwa zaidi wakiangalia nafasi ya vijana wanapewa nafasi gani, lakini pia wananchi kushiriki katika ngazi mbalimbali za maamuzi. Kuna mambo mengi sana ambayo wanahitaji maamuzi washirikishwe vijana, wameyasema hapa na kimsingi kupitia mjadala mbalimbali wamekuwa wakifanya hivyo kwa kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda vizuri zaidi. Leo nimekuwa na Charles Ruben ambaye ni meneja miradi taasisi ya Doyodo.